Kiasi cha shilingi bilioni 245 kinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kwenye miji ya Mwanza, Musoma, Magu, Misungwi na Lamadi. Ujenzi wa mradi huo unaolenga kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa maji na usafi wa mazingira wa Ziwa Victoria, Lake Victoria Water and Sanitation. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi vyoo vilivyojengwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza MWAUWASA, na pia magari matatu na pikipiki sita kwa halmashauri za wilaya za Magu, Misungwi na Busega jijini Mwanza Novemba 28, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe amesema katika kutimiza sera ya kumtua mama ndoo, serikali imekuwa ikitoa ushirikiano wa dhati kwa MWAUWASA ili kupunguza adha kubwa ya ukosekanaji wa bidhaa hiyo muhimu.
Punguze sasa gharama za binadamu kutumia madawa. Tunataka tuhakikishe hakuna ugonjwa unaotokana na maji yasiyokuwa salama. Tunaendelea na pia tunatengeneza utaratibu wa kulinda ziwa letu Victoria kwa sababu ndo chanzo pekee cha maji kwa maeneo yetu. Nafurahi katika urais wangu, mradi wa kwanza duniani ambao haujawahi kutokea mahala popote umeanzia kwa rais wa maji na si kwingine ni kwa Mheshimiwa Mabula na Mheshimiwa mbunge hapa. Hongereni sana wana Mwanza. Sasa hivi tumekwenda kuangalia kule. Jamani, kipindupindu kipo tena? Tuna maji safi na salama yanatekelezwa na injinia wetu, kijana wetu wa mamlaka ya maji ya MWAUWASA.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula.
Wana Kilimahewa, mlikuwa na tatizo kubwa la maji safi na maji taka, lakini mradi huu kama atakavyoongea waziri ni mradi wa kwanza duniani kutekelezwa. Anachotaka kusema, miundombinu iliyowekwa muitunze na muhakikishe inaendelea kuwepo, na mtakavyofanya vizuri nyinyi ndio mtawatia moyo hata wadau wetu kuweza kuongeza maeneo mengine. Hapa ni utekelezaji wa ilani. Sisi ni wauza duka, mwenye duka ni Chama cha Mapinduzi. Tunaendelea kuuza bidhaa yake. Tumeanza kwenye maji taka na maji safi ambayo wenzetu walikuwa na shida nayo.
Mmoja wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kitangiri C, Susan Mwanduzi, amepongeza MWAUWASA kwa kuwajengea choo.
Kabla ya hivi vyoo vipya kujengwa, tulikuwa tunahangaika sana wanafunzi jinsi ya kujisaidia. Kule vyoo, matundu ya vyoo yalikuwa madogo sana, mabomba machache. Ila kabla ya kujengwa, vilivyojengwa hivi vyoo, tunaona raha kabisa tutakavyoanza kuvitumia, maana mabomba ni mengi, matundu ya vyoo ni mengi, pia vyoo ni vizuri vya kisasa. Lakini zamani vile vyoo tulivyokuwa tunavitumia, mara vyoo vina matundu machafu kwa sababu ya wanafunzi wale, mara mwanafunzi akienda akikuta mwanafunzi wenzao wamejaa mle chooni, wanakosa jinsi wajisaidieje, wanachuchumaa sehemu popote pale wanajisaidia. Sasa tunashukuru sana kwa kutujengea vyoo hivi vipya.
Awali, Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amewashukuru wafadhili wa mradi huo na kubainisha kuwa mradi utasaidia kuinua hali za maisha ya wananchi ya maeneo husika.
Kwanza ni usafi wa mazingira. Na sisi katika wizara tunasema usafi wa mazingira ni utu. Na tunatarajia kwamba kukamilika kwa miradi hii itasaidia sana kupunguza magonjwa ya ambukizi hasa upande wa kipindupindu. Lakini pili ni katika swala la elimu. Tunafahamu kwamba katika tafiti mbalimbali kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uwepo wa vyoo shuleni, hasa vyoo vya wanafunzi wa kike, na kufanikiwa katika elimu, hasa ubora wa elimu. Tafiti zinaonyesha waziwazi kwamba pale ambapo shule zina vyoo vya kutosha na usafi wa mazingira ni umeimarishwa, wanafunzi na hasa wanafunzi wa kike hufanya vizuri katika masomo yao na kwa kufaulu vizuri zaidi. Kwa hiyo tunatarajia, Mheshimiwa Waziri, hizi shule 11 za Ilemela na shule 10 za Nyamagana, tunatarajia katika awamu ijayo matokeo yao yawe bora zaidi. Na kwa sababu wakuu wa wilaya wapo hapa na waheshimiwa wabunge wapo, hii ni moja ya kigezo cha muhimu sana kupima mafanikio ya hizi shule.
Kwa mujibu wa Profesa Kitila, fedha zilizotengwa kwa ajili ya jiji la Mwanza ni shilingi bilioni 133.7, Bukoba na Musoma zimetengewa kiasi cha shilingi bilioni 62.5, huku Lamadi, Magu na Misungwi zikitengewa shilingi bilioni 37.6. Kiasi cha shilingi bilioni 11.2 sawa na asilimia 5 ya gharama zote zitatumika katika usimamizi wa mradi. Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, jina langu Jonathan Musa.